Hii ndiyo taswira ya mambo katika eneo la Baringo Kusini. Wakazi wa hapa wakikadiria hasara iliyosababishwa na mafuriko baada ya mvua kubwa inayosemekana kuanza kunyesha mwendo wa saa 11 jioni siku ya Jumapili na kuendelea kunyesha kwa takriban saa 10.
Maji ilikuja, ilikuwa kwa wingi zaidi. Nilijaribu kung'ang'ana watoto, mali, lakini ilishindikana.
Daraja hili linalounganisha miji ya Eldume na Marigat likisombwa na maji na kutatiza usafiri kwa saa kadhaa. Mashamba ambayo tayari yalikuwa yamepandwa mahindi nayo hayakusazwa na mafuriko hayo. Hali ikiwa mbaya zaidi katika kaunti ya Turkana ambapo mama mmoja mwenye umri wa makamo alibebwa na maji alipotaka kuvuka barabara ya Garissa Bura iliyokuwa imefurika jana usiku. Mwili wa mama huyo ukipatikana asubuhi ya leo ukielea na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Barabara hii inayotumika pakubwa na wenyeji, mbali na kuunganisha kaunti mbili za Garissa na Tana River, pia ikikatika na kutatiza kabisa shughuli za usafiri.
River is working closely with Kenha to make sure that this road is open and operational.
Wenyeji wameombwa kuwa waangalifu mvua inapoendelea kunyesha ili kuzuia maafa zaidi. Makorongechi, Citizen Nipashe.